Ikiwa ina ile coffee table yake ilikuwa na kila kitu. Do you think ye GSM hana vitu vingi vya kupost? Muona amepost the whole sitting room. Haya, turudi hapa chini, akamposti mdada anaongelea I don't know what, lakini inaonekana everything ziko pale dukani kwake. Ukija hapa chini unakuta ameposti sijui ni I don't know, hii sijui ni dressing table, full bedroom. Ukija hapa chini, lakini ameposti tarehe 6 Januari, akaposti ingine tarehe 2 Januari, akamposti hao Wahindi wanaongea ni tarehe 1 Januari ya kuwish Happy New Year, akaposti ingine tarehe 31 Disemba, akaposti ingine tarehe 30 Disemba, akaposti ingine I don't know, mimi nikaposti ingine tarehe 28 Disemba. My point is this, GSM ana mzigo mwingi wa kuposti. Ikiwa anaposti mabidhaa tu, do you think ataonekana ni GSM? Ataonekana njaa kali? Ataonekana njaa kali. Na wewe shame on you kama umesema GSM ni mkubwa mdogo, shame on you. Na ukilala tando kutambalia hapo usoni hivi, unajisemaje wewe ni mdogo? You don't know potential yako mpaka uwasikie watu wakisema. Wewe unajichukulia kadogo, unajichukulia uwezi, unajisikia, lakini let me tell you, wateja wako wanakuona babu kubwa, wateja wako wanakuona mtu mkubwa. Usivuruge akaunti yako umeposti mabidhaa yamejazana. No, posti kwa mpangilio. So lazima kila kitu ulichonacho dukani ukiweke mtandaoni, ila eka vile vitu ambavyo wateja wanavimiss. Hawamisi bidhaa kwa sababu bidhaa ipo kila mahali. Wanamisi customer care, wanamisi ile hisia ya kufanya kazi na wewe, wanamisi ile quality, wanamisi ule uelewa, wanamisi hivyo ndio vitu wateja wanavimisi mara kwa mara. Lakini ukisema post bidhaa, wateja hawamisi bidhaa, bidhaa inapatikana all over. Mimi hapa nyumbani nimekaa sasa hivi ni saa 3 usiku, nikiamua t-shirt ije inakuja, nikiamua t-shirt nifuate hapa nilipo, t-shirt inanifuata. Kwa nini? Kwa sababu bidhaa ziko available, but hisia ya kuuziwa bidhaa na Sabina, hisia ya kuuziwa shati na Lucy, hisia ya kuuziwa na Angela ni tofauti. Kwa nini? Lucy cha kwanza nikimwambia niletee shati, Lucy atasema size yako ninavyokuonaga mtandaoni itakuwa ni XL. Nakuletea mbili. Kishindikana nirudishie moja. Okay. At least siulizi vitu vingi. I know she knows my size bila kusema. Sabina, niletee suruali ya mkanda. Dukauru kiuno chako 34, 33. Wewe hujafika 40, 34, 33, 32. Umo umo 33, 32. Unaona nimepatia. You see, I love doing business na mtu ananijua. So that is the feeling na miss. Sio mkanda. Mkanda iko all over. Sinza nzima ina mkanda, Kijitonyama na mkanda, Makumbusho ina mkanda, ukienda Kariakoo ina mkanda, every Mlimani City ina mkanda, Mbezi ya chini ina mkanda. Everywhere biashara zipo. Watu wanachokimiss ni kufanya biashara na wewe. Watu wanachokimiss ni hiyo service yako, uzoefu wako, uelewa wako na kadhalika. Kwa hiyo tukisema tuende mtandaoni kwa kuposti bidhaa, hiyo mkakati ulishafeli kipindi cha nyuma sana. Mtandaoni tunaonyesha how much tunajua, tunaonyesha how daily activity zetu zinaweza kubadilisha maisha ya mtu wako. Kuna watu wamenunua makochi nyumbani kwao, lakini ile makochi yamechafuka kidogo tu, yamechafuka kidogo tu, anaona kama nataka nibadilishe kitambaa kibaya sana. Lakini wewe umekaa mtu wa decoration, umekaa hapa uko kimya, tell something about ile makochi. Ndio maana mimi niliwaambia siku zile, chukua kalamu na karatasi, andika mambo yote ambayo wewe unatatizika. Mbili, andika mambo yote ambayo wewe una experience nayo. Andika mambo ambayo umesikia watu wanayasema. Alafu kutana na wateja, ongea nao pia, andika mambo wateja waliokuambia. Hizo ni content. So utaanza Jumatatu, nataka nitoe elimu. Jumanne niburudishe, Jumatano nitoe social proof, kwa hiyo unatengeneza content. Guys, ikiwa umenunua makochi yako yana mwaka, yani makochi yana mwaka ndani na nyumba yako ina movement, wageni, washikaji, mara kuna watoto na kadhalika, I'm sure ile kochi lako sasa hivi limetengeneza weusi weusi. Ile rangi iliyokuja nayo sio rangi iliyoko sasa hivi. So, je, ni rangi imepauka ya kitambaa au ni kochi limechafuka? Nakupa majibu leo. Kama bado hujanifollow, ni follow. Naitwa Asha, Asha dada kwa usafi, Asha wa nyumba safi, Asha wa ufanisi. Now, step 1. Kitambaa hakichaniki wala hakichafuki zaidi ya miaka 2 au 3. Kwa nini kochi lako linakuwa jeusi unaona chafu? Ni kwa sababu kuna jasho, lakini pia kuna vyakula, kuna nini, soda zimemwagikia, vyote vina stain, ina stain pale. Namna ya kusafisha, kuna namna nyingi kusafisha sofa lako, lakini usitumie maji. Why? Kuna kitu kinaitwa hivi na hivi. So hiyo ni content umeshare. Watu watatamani vipi kununua sasa sofa lako au watamani kununua kitambaa chako? Kwa sababu wanajua unajua. Wakijua unajua, watakuuliza, "E bana, mambo vipi? Sasa da, nimeona umeelezea kuhusu kitambaa. Sasa tufanyeje kitambaa kisiharibike?" Naambia okay, sisi tunatengeneza masofa. Hamnatengeneza? Mko wapi? Kijitonyama. Asa naomba nije ofisini bwana. Naomba nije ofisini kwanza na maswali mengi. Mkaribishe ofisini.
Lakini inaanza na content. Na kupeni ushahidi. Ode, nyie mlikuwa mnasafiri mnaga China kuchukua bidhaa, eh? Watu wa kwanza ambao wamebadilisha China kwa biashara ni nyinyi mliotoka Tanzania kwenda China kuwaambia watoto wanaosoma China na vijana walioko China msiuze madawa kulevya, tuonyesheni machimbo ya China. Wakaona ah, kumbe inawezekana, eh? Lakini mwanzo wale vijana walikuwa China na wanaofanya kazi, walioajiriwa, wanaenda kufanya biashara zao kwa huko, wengine wanaosoma walikuwa hawajui, wao wako China tu. Unasoma wapi? Niko U. Unasoma wapi? Niko Guangzhou. Unasoma wapi? Niko Beijing. Hajui chochote. Ila akashangaa, mbona Sabina ananipigia simu sana? Mambo mdogo wangu, hivi ukiwa Guangzhou inachukua ndege au treni kutoka Guangzhou mpaka Beijing? Ha, ndege inashuka kwanza Beijing ndio inaenda Guangzhou. Ni kwa treni au? Na ndege treni pia eh. Ha. Inachukua muda gani? Ah. Amna, nafuata bidhaa zangu. Mi sijui masoko kule, mdogo wangu hajui masoko. Unayajua eh? Mangapi mangapi? Mimi nitakupoza mdogo wangu, basi nakuja unipokee, alafu unipeleke sehemu mbili tatu. Lini? Mimi nakata tiketi basi leo, nakata miezi miwili. Anaona ile maswali, mbona ananiuliza sana kuhusu Guangzhou? You see, kwa sababu anayejua anaishia mwisho wa siku kutegemewa atengeneze kitu. Unapofanya biashara na wateja wako, unapomwonyesha unajua shida zake, unajua zaidi anavyofikiria, unaweza mwisho wa siku anakutegemea wewe, aidha umuonyeshe anayejua au aidha wewe mwenyewe umhudumie. Kuna wafanyabiashara nyinyi sasa mpaka sasa hivi wateja wanawauliza mambo hivi, haujui mtu Kariakoo anauza kitu fulani, lakini wewe huuzi hicho kitu, anakuuliza wewe, kwa sababu ukishaonyesha unajua, anakuamini. Angelina, wewe ni mfugaji na mkulima, lakini mnamshua Angelina, unaulizwa madawa gani, ni duka gani linauza madawa mazuri, duka gani linauza vifaa vizuri, misi, kwa sababu wewe unajua. That's the point. Kwa hiyo Angelina unajikuta mbona mimi siuzi madawa, watu wanauza madawa, mbona mimi siuzi labda mabanda, mimi watu wanauza mabanda, ni kwa sababu tayari unajua. That means Angelina also ikaeneza kama opportunity ya pili, ukasema sasa mtu akitaka madawa anauza kwa commission, lakini baadaye nitaka madawa yangu mwenyewe. So it starts slow. So wale watu wa China mmewapigia simu mpaka kuna kama unaniuliza mimi China kuna machimbo gani, na unakuja na kupokea na kupeleka viwandani, naanzisha biashara. Ndo wamejikuta wameanzisha biashara watoto wa China kule. Wengine wameenda kule kutafsiri movie, wameishia kule, wameanza kuanzisha nao biashara. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kurealize kwamba baada ya kujua kinachofuata ni kulipwa. Na wewe sasa unachokosea, unaenda mtandaoni unaposti bidhaa. My dear, account ukiongeza wa Nigeria, za wa Uganda, za wa Kenya, za wa Zambia, za wa Burundi, akaunti za zote zinaposti bidhaa kama ya kwako. Ukija akaunti za West Africa, Ghana, Nigeria, sijui wapi, hao wanaposti wadada kabisa wamevaa kwa hivi. Wadada wanaposti bidhaa. Tofauti yao na wewe ni ipi? Hamna tofauti. Hamna tofauti yoyote. Na ubaya zaidi, unaweza kununua Uganda bei rahisi, unaweza kununua Kenya bei rahisi, unaweza kununua Kariakoo bei rahisi. The difference kati ya wewe na wale watu ni kumwambia mteja, wewe hutohitaji kununua nguo kwangu alafu kamuuliza mtu mwingine nimependeza, mimi nitakwambia umependeza. Hiyo ndo mtu ananunua. Wewe uhitaji kununua furniture kwangu alafu kamuuliza mtu mwingine niweke ukutani, niweke pembeni ya ukuta au niweke, mimi nitakusaidia hapo. Wewe uhitaji kwenda kununua kuku ukafungua banda ukaanza kufuatilia tena madawa ni kipindi gani, mimi nitakuguide muda gani kumchoma sindano, muda gani kufanya hichi na hicho muda gani. Wewe uhitaji kununua handbag alafu ukatafuta mtu mwingine kumuuliza handbag yangu nitaitunza vipi, itadumu vipi, mimi nitakusaidia. Hivyo ndo vitu watu wananunua. Ni hilo umenisikia? Watu wanunua hiyo nguo yako hasila ya badani.
Nimekusikia.
Watu wananunua yale ya ziada. Kwa hiyo mfano mimi nasafiriji na nyinyi mnasafiri. Niambie kama na wewe unakuwa kama mimi. Mimi nikisafiri nikienda kwenye Airbnb yoyote au nikienda kwenye hoteli yoyote, cha kwanza nauliza mna dry cleaning service? Yes. Au mna mashine? Yes. Lazima niulize. Nikiwauliza nasema sawa. Je, mna huduma fulani pia? Mna huduma fulani? Ndio. Basi kwa naomba kufanya booking. Mimi si book hotel kama haina hivyo vitu. Nikibook hotel yoyote, najua pale nitakaa wiki au wiki mbili, lazima niulize mna dry cleaning? Yes. Mna vyakula? Yes. Mna vinywaji? Yes. Mna lounge? Yes. Mna nini? Yes. Okay, fine. Naomba kubook. It's not just an hotel. So ukifungua hoteli kwamba watu wanajua kulala na kuondoka. No, kuna wengine hawaji kulala, wanajua kufanya kazi. Anakuja mkoani akae pale, anakutana na watu kwenye lounge, anafanya nao biashara anaondoka. Sasa wanamwambia eti hoteli ya kulala ipo safi. Breakfast tunakuletea chumbani kwako. Hamna sehemu unaweza kukaa na watu wako. Hapana, kwa kweli hatujaweka. Asante, kwa herini. Anapiga mtu mwingine anatafuta ile lounge. Kwa hiyo vinavyofanyaga biashara na muzika ni extras.
Extras, extra. Kwa hiyo wewe unapopost kila siku, my dear, lazima ujiulize what an extra ambacho nimekifanya kwenye posti yangu, kwenye akaunti yangu. What's the difference between me na wale watu wengine? Difference yangu mimi na watu huyu ni ipi? Ukishajua ile difference ya wewe na watu wengine, ni rahisi kujua ni muda gani utamchukua mteja kununua, ni how fast atanipa hela yangu, na je atanipa hela kwa dharau au kwa heshima. Baada ya kujua the difference utakao kuwa nayo ni wewe utapo niche down. Angelina, unaposti kuhusu vifaranga, kuhusu mifugo, kuhusu utunzaji, kuhusu madawa, kuhusu nini, hiyo inaitwaga ku niche down. Uki niche down, watu wanaamini wewe unajua zaidi kuliko mtu ambaye anafuga samaki, anafuga ng'ombe, anafuga kitimoto, anauza nyama, anauza maziwa. Yule amepapasa papasa juu juu, hajui vitu kwa undani.